Nasalullah alafia wassalam. Kwa hiyo maneno haya ni maneno makubwa ambayo yatakiwa kuzingatiwa. Wa hayatuna fil qabri ba'da mamatina haqqun wa yasaluna bihi almalakan, na maisha yetu katika kabri baada ya kufa kwetu ni haki, na watatuuliza kwa hilo malaika wawili. Walqabru sahha naimuhu wa adhabuhu, na kabri zimesihi neema zake na adhabu zake. Wakilahuma linnasi muddakharani, na yote hayo mawili kwa watu ni wenye kuwekewa akiba. Hayo yote mawili, naim katika aljanna, hizo zimewekwa akiba kwa watu, kadhalika adhabu. Kuna watu wataadhibiwa katika makaburi yao. Annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto utapitishwa juu yao asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saa, na siku kitakaposimama kiyama. Adkhilu ala firauna ashadda aladhab, patasemwa waingizeni wafuasi au jamaa wa Firaun kwenye adhabu kali. Lakini hivi sasa moto unapitishwa kwao asubuhi na jioni, kwa maana adhabu alqabri ni mustamirun alaihim, ni yenye kuendelea kwao, la yanqati. Na tulieleza wakati tukisoma aya hii katika Surat Ghafir kwamba kuna watu ambao adhabu yao itakuwa ni daim, tangu wameingia kwenye makaburi yao mpaka kitasimama kiyama, wao wanaadhibiwa tu. Na kuna watu adhabu yao itakwenda kwa muda fulani, alafu yanqatiu, itakatika, ima kwa sababu ya amali walizozifanya na iman, au kwa sababu ya dua za watu wao, watoto wao na jamaa zao. Adhabu ile itakatika, itakwenda kwa muda fulani. Kitu kikubwa cha kuomba, umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe neema za kwenye kabri, wala usikutane na adhabu ya aina yoyote. Hakuna anayeweza adhabu zake. Na ndio maana katika swala zetu sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila katika tashahud, tunafika tashahud al-akhir, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ta'awadh bihi min adhabi al-qabr, tunamuomba Allah atulinde na adhabu ya qabr. Hii ndio fursa tunaipata, na hivyo hivyo katika adhkari zetu za asubuhi na jioni. Kwa hiyo adhabu za kabri zipo, ndio maana tunaomba Allahumma inna na'udhu bika min adhabi al-qabri wa adhabi.